Wale wanaopiga kura, mpigieni Lissu kura. Watu wana matumaini makubwa. Wale walioumia ni pamoja wale wanaogombea nafasi. Mtu umegombea miaka 5, tukajua kuna kitu kitatendeka. Kimya. Anakuja mtu anagombea, hakuna tamko lolote. Watu wanafikisha miaka 10. Unategemea mtu ulikuwa na miaka 35 ukiomba nafasi ya wenyekiti. Ndio hivyo, hakuna chochote kinachoendelea. Alafu leo hii ukiangalia mikutano tuliyofanya huu uchaguzi, ni aibu, ni aibu kubwa. Hata leo hii unaposimama kwamba people's power, wale tunaotetea wanyonge, leo watu tunapita nyuma nyuma hivi, ni aibu. Wale tunaokemea rushwa, jamani, leo tutasema nini? Na waombeni ndugu zangu, twendeni na Lissu akatutetee, atufikishe hapa tulipobakia. Tulioanza na Chadema ambao tumeumia, watu tunapambania huku, jamani, fanyeni tuandamane, kimya, tuandamane, kimya. Leo hii watu wamekata tamaa. Kuna watu wengine wamejitoa mpaka kwenye magrupu, wanasema jamani, sisi mkoa wetu tunawaombeni nchi nzima. Na wanasema hivi, mlipokuwa mnaanza huo mchakato ilitakiwa turudi kwamba jamani, tunaomba mapendekezo yenu, mnapeleka nini kule mnakoenda taifa, tungewapa. Leo mmeenda, kama mmeshaenda mmefika huko makao makuu, tunachohitaji, tunahitaji mabadiliko. Mimi ninayezungumza hapa nagombea kamati kuu kwenye makundi maalum ya walemavu. Nimetia nia, bado sijateuliwa. Nashukuru sana.
Asante, asante dada.
Nawaombea na wenzangu kula waliotia nia, kwa sababu siwezi kusema kwamba tumekubaliwa, inawezekana tukakataliwa. Nawaombea wenzangu kama majina yao yatatoka, nawaombea kula wenzangu waliosubutu kutia nia kwenye ujumbe wa kamati kuu.
Asante, asante, asante.
Asanteni.
Kaka unaitwa nani?
Mimi naitwa Chagulani Adamu Ibrahim, ni diwani mstaafu kata ya Igoma, niko timu Lissu, tunahitaji mabadiliko. Kwanza naomba niwaombe radhi, inawezekana mimi ndio chanzo cha tatizo. Nilimkatia rufaa, mimi nilikuwa mwenyekiti wa vijana Chadema wilaya Nyamagana. Wenje alishindwa kura za maoni mwaka 2010. Mimi ndo nilikata rufaa, alipata kura 23. Nilikuwa mwenyekiti wa vijana nikiamini kwamba nimeleta nini mtu nini sahihi. Kwa hiyo naomba niwatake radhi. Chokochoko zake zote hizi ndo zimetufikisha hapa tulipofanyeje, tulipofika, na ndo chanzo hata cha kupoteza halmashauri kwa sababu ya figisu. Alinifanyia sana mimi shida kubwa sana mnaoiona sasa hivi kwa Pambalu. Niwatake radhi wanachadema wote, kwa sababu nisingemkatia rufaa mimi, inawezekana asingepata hiyo nafasi ya ubunge wala tusingekuwa naye leo Chadema, kwa sababu alikuwa katibu kata wa CCM. Hilo huwa alisemi, kwa sababu sisi ndo tuliyempokea Wenje, tunamfahamu, alikuwa katibu kata wa CCM kata ya Milongo. Kwa hiyo tumejikuta, ni waombe radhi wanachadema wenzangu, mnisamee kwa sababu mimi inawezekana ndo nileta nini tatizo. Ila tarehe 21 tufanye kitu kimoja, tunapotaka kumfukuza kichaa maana yake unafukuza na makopo yake, si ndio hivyo? Tarehe 21 tumpeni Chacha Heche kula, John Heche kula, na mwenyekiti wetu awe Tundu Lissu, ili twende tukarudishe tumaini na morali wa kupambana.
Asante, asante, asante.
Asanteni sana.
Baba, kwa kifupi sana jina lako na nafasi unayogombea.
Naitwa Elias Thomas Onyango, ni mjumbe wa mkutano mkuu kutoka Butiama na mtiania katika nafasi ya kamati kuu makundi maalum.
Asante, asante sana. Kamanda hapo. Jina, nafasi unayogombea.
Kwa majina naitwa Jerome Olomi, ni katibu wa mkoa wa Chadema, ni katibu wa mkoa kwa miaka 10 sasa wa Ilala.
Mkoa gani?
Kwa hiyo naomba ridhaa yenu, nikipitishwa na kamati kuu kuwa mgombea wa ujumbe wa kamati kuu, basi naombeni kura zenu.
Asante, asante.
Na nimalizie tu kwa kusema kwamba tukiacha kumpigia kura Tundu Lissu, maana yake tutakuwa tumemsaliti soka, tumemsaliti Ali Kibao, tumesaliti mageuzi katika nchi yetu. Kwa hiyo Tundu Lissu ndio mtu sahihi, ndio tumaini letu pekee lilobaki katika taifa letu.
Asante, asante, asante sana.
Asanteni sana.
Asante. Kamanda hapo.
Makamanda Peoples, kwa majina naitwa Ephraim Rodrick Mwankusye, mimi ni mtiania nafasi ya ujumbe kamati kuu. Kwa ufupi ni kwamba Wote kwa pamoja hapa tuko timu Tundu Lissu na tunaamini huyo ndio mbeba maono wetu, na licha ya kadhia alizokutana nazo Mungu amesimama naye, na mpaka sasa hivi haya yanayotokea mimi naamini yapo kwa sababu ya kutujenga. Huu umoja huu umekuja kwa sababu kuna watu hawana ile hali ya kutaka mabadiliko na wanamtumia mwenyekiti kama sehemu ya kutufanyia kikwazo, na sisi tumeunganisha nguvu hii ili tuonekane kwamba yani mabadiliko yatapatikana kwa namna yoyote ile. Sasa naomba umoja usipotee, umoja uendelee, safari ya mabadiliko ndani ya chama iende sambamba na mabadiliko ya kwenda kuchukua nchi, na bado viongozi tunao makini ndani ya chama chetu ambao wataenda kuchukua dola. Kwa kila mmoja ana assignment hapa ya kuhakikisha anapigania hii kozi tuliyoanzisha ambayo tuko nayo ya siku mbili, lakini pia anakuwa kwenye network ya kuhakikisha tunaenda kuchukua dola. Na nimegombea ujumbe wa kamati kuu kwa sababu nimeamini yanayoendelea yana mchango wa watu ambao wanatakiwa wawe na uwezo wa kufikiria kuyatatua ndani ya chama, lakini wamejisahau, wamekuwa watu wa kumsikiliza mtu mmoja hata kama anawapeleka sehemu ambayo sio sahihi.
Asante, asante.
Kwa tukiwepo kwenye sehemu ya wajumbe wa kamati kuu, tutasimamia kuhakikisha vitu vyote vinaenda kwa kusikiza maslahi makubwa ya umma, sio maslahi ya mtu mmoja. Asanteni sana.
Asante, asante. Tunaelekea ukingoni kabisa na nadhani media hamna maswali, sio eh? Hamna maswali. Huwa tunaanza na Mungu na tunamaliza na Mungu. Tunaye Askofu Mwana